Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tulisema sio vizuri kukaa kimya, lazima tuje mbele tuwaambie hatujapendwa na hatujapendezwa matamshi yao waliyoyatoa, kwa sababu TAHLISO ni taasisi ambayo inatakiwa kutetea wanafunzi, ni taasisi ya elimu ya juu inatakiwa kutemea wanafunzi, ni jumuiya ya elimu ya juu, haitakiwi kuacha kazi yake mbadala ya kusemea wanafunzi. Mmeangalia wenyewe, kumekuwa na changamoto nyingi, TAHLISO wamekaa kimya. Kumekuwa na changamoto nyingi za wanafunzi, TAHLISO hawasemi kitu. Dada yetu kapigwa risasi, TAHLISO amekuja, wanashambulia taasisi zilizozungumza juu ya swala hili, wanashambulia taasisi iliyomwambia Mheshimiwa Mwigulu ajiuzuru. Mheshimiwa Mwigulu kujiuzuru si jambo la kushangaza kwamba hatutakiwi kuzungumza vile. Yale yalikuwa ni maoni yetu na tulizungumza vile kama hatua stahiki hazitachukuliwa ajiuzuru. Tulizungumza vile kama haya ambayo yanaendelea yataendelea kutokea ajiuzuru. Sasa wenyewe wanakuja kukingia kifua Wizara ya Mambo ya Ndani. Wamekuwa ni wasemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani badala kuwa watetezi na wasemaji wa wanafunzi. Sasa Mtandao wa Wanafunzi Tanzania tuliona kuna jukumu la kujibu hili. Hatukuona kama kuna jukumu la kukaa kimya, kwa sababu sisi tumesajiliwa kihalali, tunafanya kazi zetu kuanzia shule ya msingi mpaka vyuo. TAHLISO wanafanya kazi vyuo vikuu tu. Hata hiyo kazi ambayo wanayo TAHLISO sasa hivi hawaifanyi. TSNP hatulipwi na wanafunzi, hatulipwi na serikali, lakini tumekuwa mbele kushirikiana na taasisi za serikali, kushirikiana na viongozi wa serikali kutatua changamoto za wanafunzi. TAHLISO hii inapokea posho kutoka vyuo vyote nchini, lakini bahati mbaya imesahau jukumu lake kubwa la msingi la kutetea maslahi ya wanafunzi. Matokeo yake imekuwa ni taasisi ya kusemea serikali, imekuwa ni taasisi ya kuitetea serikali, imekuwa ni taasisi ya kusemea wizara, imesahau masuala ya wanafunzi. Sasa hatukuona kama ni hekima kukaa kimya, hatukuona kama ni busara kukaa kimya. Ndio maana tumewaita hapa tuwaeleze jamii kazi ambazo tunazifanya, tunashirikiana na nani, na tupo kihalali, na TAHLISO wanaojiita wanatetea wanafunzi, ni lini TAHLISO walitoka mbele kusemea wanafunzi kuanzia kwenye mikopo, udahili, wanafunzi waliofukuza mwekao, wanafunzi waliopata shida, ni lini TAHLISO walitoka mbele kusemea wanafunzi? Hakuna hata siku moja. Sasa hii inadhihirisha nini? Wanatuambia sisi tunatumika kisiasa. Hakuna hata siku moja tulikuja kwenu kuja kuzungumza mbele yenu, tunazungumza agenda inayohusu wanafunzi, agenda ya shida za wanafunzi, agenda kipi ambacho wanafunzi wanakikosa, kipi ambacho wanafunzi wananyimwa, haki za wanafunzi. Leo hiyo natuambia TSNP wanatumika kisiasa. Sasa kati yetu sisi na TAHLISO ambao sisi tunasimamia agenda za wanafunzi, tunasemea shida za wanafunzi, na wenyewe ambao wanakuja kuisemea wizara, kuisemea serikali, ni taasisi ipi na jumuiya ipi ambayo inatumika kisiasa? Sasa hilo sio sisi kuwajibia, ni lao kujiangalia namna ambavyo wanafanya kazi, kwa sababu TAHLISO imekuwa ikifanya kazi tangu mwanzo, imekuwa ni taasisi bora tangu zamani. Kipindi alikuwepo Makonda imefanya kazi vizuri, walikuwepo watu wengi wamekuwa ni vitu wa TAHLISO wamefanya kazi vizuri, hawakuwahi kushambulia taasisi zingine, hawakuwahi kuziattack taasisi zingine, hawakuwahi kuzitusi taasisi zingine ambazo zilikuwa zikishirikiana kutatua matatizo ya wanafunzi. Tunashangaa sana TAHLISO wa kipindi hiki, tunashangaa hata mwenyekiti wa kipindi hiki anapata hayo mamlaka yapi kuja kuisemea serikali na kushambulia taasisi ambayo ipo kihalali, ambayo ipo kutetea wanafunzi. Hayo mamlaka mwenyekiti wa TAHLISO kapata wapi? Na kwa kawaida unapopewa fedha ukashindwa kufanya kazi ya fedha unazopewa, maana hiyo ni rushwa.
Kuna rushwa inaitwa silent corruption. Ni aina ya rushwa unalipwa, unapewa fedha, unalipwa posho uendeshe shughuli zako katika taasisi yako, lakini hufanyi kazi. Kila chuo kinalipa fedha kwa mwaka takribani 500,000 Tanzania. TAHLISO kutetea shida za wanafunzi, kutetea haki za wanafunzi. Nyie ni mashahidi. Kumetokea tatizo la mikopo, TAHLISO ipo kimya kama haioni. Kumetokea tatizo ya udahili vyuo vikuu, TAHLISO ipo kimya kama haioni. Kumetokea wanafunzi ndugu yetu hapa kupigwa risasi, TAHLISO ipo kimya kama haioni. Inakuja kufanya press, inashambulia watu waliozungumza, watu waliotoa maoni, taasisi iliyotoka mbele kutetea wanaishambulia. Sasa kwa ufupi ni hivyo, tulitaka hilo tuliweke wazi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.